Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri. Haikuwa jambo rahisi kupata matokeo haya ambayo tumeyapata, kwa sababu ukitazama rekodi yetu ya mwisho Kaitaba ilikuwa bila bila. Leo tumepata magoli mawili. Na kimsingi unakuwa ni ushindi wa 4 mfululizo kama sikosei tunapoanza mwanzo wa msimu, na tumefurahi tumepata matokeo haya. Mechi ya 19 tunacheza Kaitaba, tumeshinda 16. Nafikiri ni rekodi nzuri na tumeendeleza kile kile ambacho tumekuwa tukikifanya siku zote dhidi ya Kagera Sugar.
Labda Priva, baada ya ushindi huu wa leo, ni ushindi wa kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, unatuma salamu yoyote kwa wale ambao wanaonekana kama wanajiaminisha sana hivi?
Kimsingi sisi tunachofikiri ushindani mkubwa uliopo msimu huu ni ushindani wa nafasi ya pili na ya tatu. Kwa maana nafasi ya kwanza hakuna ushindani. Nafasi ya kwanza it's given, na tutapambana kuhakikisha kwamba kuna gari moja hivi yalikuwa yanatoka Dar es Salaam yanakuja Kagera. Ile gari kwa nyuma ilikuwa limeandikwa Bukoba haihami, si Bukoba si Kagera haihami. Yaani manake yenyewe nendeni, ila sisi tutafanya nini? Tutakuta. Kwa wale waliotangulia wao watangulie tu. Lakini nafasi ya kwanza tunachokijua sisi haihami, ipo pale pale na ni kwa ajili ya Yanga. Huku kwingine sasa Singida Black Stars, Azam wanaweza kazipambania nafasi ya pili na tatu kuendelea. Lakini nafasi ya kwanza nafikiri imeanza kuona tukilichokifanya siku ya leo na ndio utakuwa mwendelezo wetu.
Tunakwenda kwenye international break, wachezaji wengi wanaenda kwenye timu zao za taifa, labda kwa baadhi wachache ambao wanabaki itakuwa ni program gani ama ni kambi itavunjwa?
Timu itarudi kambini na meneja leo amezungumzia kwamba timu itarudi kambini na baadhi ya wachezaji wataondoka na timu itaendelea na mazoezi kama kawaida kwa lengo la kujiandaa kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Kumbuka baada ya FIFA break kutakuwa na mchezo wetu wa mkondo wa pili, kwa maana raundi ya pili ya CAF qualifications. Tutakwenda kucheza pale Ethiopia na CBE, then tutarejea pale Amani Zanzibar kwa maana mchezo wa marejeano. Kwa hiyo kimsingi kambi haijavunjika, tutaendelea kile kile ambacho tumekuwa tukikiendeleza kwa maana mazoezi na training pale, kwa maana ya training pale Avic kwa lengo la kujiandaa. Ingawa we are proud kuona wachezaji wetu wameitwa national team, takriban wachezaji 7 kikosi kwa national team ya Tanzania. Zambia nafikiri pia kwa wachezaji wawili ambao tumeona taarifa imetoka hivi karibuni. Kwa hiyo tunaamini huku watakokwenda kwenye national team wataendelea kutrain. Kwa hiyo tunaamini utimamu wa kimwili ambao watakuja nao ni tense ile ile ambayo tumekuwa tukitegemea.